Neema Mzindile ambaye ni mmoja wa wakurugenzi katika hii kituo cha The Cure Specialized Polyclinic ambacho kiko hapa Upanga. Ni kituo ambacho tumekiandaa kwa kauli mbiu kwamba tunataka kutoa huduma bora, lakini pia afya endelevu na ustawi kwa watu wote, na tunazingatia taratibu zote za afya kwa malengo ya kidunia, kitaifa na hata ya nchi, taifa hili la Tanzania kwa miongozo ya Wizara ya Afya. Na kwa sasa baada ya kufungua hichi kituo tunalenga kutoa huduma bora katika masuala ya kufanya mazoezi tiba, kama ambavyo umeona vifaa mbalimbali ambavyo vingine vitatumia mbinu za kutumia mikono wa mgonjwa, lakini pia kutumia vifaa vya kisasa vya kitaalamu ambavyo vitaweza kuboresha afya ya wagonjwa au wateja ambao wataweza kuhudumia kufika katika kituo hiki, wale ambao hasa wanahitaji ili kuboresha viungo vyao, mfano vya neva, vya mifupa na hata vya misuli. Lakini pia tunatoa huduma za kifafa kwa kutumia kifafa na mashine ambazo zitapima umeme wa ubongo, lakini vipo vifaa kwa ajili ya kupima umeme wa moyo, echocardiology, ambao pia nao inalenga kuangalia matibabu kwa wingi wa maji kwenye moyo, uendeshaji wa moyo, jinsi unavyoenda na matatizo mengine ambayo yataweza kufafanuliwa kupitia kuchunguzwa kupitia hivyo vipimo. Lakini pia tuna psychologist ambaye atakuwepo kwa ajili ya kutoa ushauri na huduma mbalimbali kwa ajili ya watu wenye matatizo ya kiakili, wanaohitaji matatizo ya kupata ushauri na saha kisaikolojia. Pia atakuwepo psychologist kwa ajili ya kutoa huduma hizi. Sasa hivi kumekuwa na changamoto sana ya magonjwa ya akili, kwa hiyo psychologist huyu atasaidia kutoa ushauri na sana inapobidi kama ni kupata tiba, basi ataweza kufanya referral kushirikiana na kituo kingine kwa ajili ya kupata psychiatric ambaye ataweza kutoa tiba kwa ajili ya hao watu wenye magonjwa ya akili. Lakini pia tutakuwa na huduma za kama nilivyosema za huduma za lishe, kuangalia ulaji bora, mtindo bora wa maisha. Sasa hivi kumekuwa na vijana ambao wanaingia kwenye masuala ya kula, kuvuta sigara, shisha, pombe ambazo zinaharibu viungo vya ndani vya mwili kama figo, kama moyo, lakini na hata ubongo pia. Kwa hiyo kwa kuwepo na mtoa huduma katika masuala ya lishe atasaidia kuelimisha watu wahitaji watakaofika katika kituo kuhusiana na masuala ya lishe, ulaji bora kwa maana ya mlo kamili kutoka katika makundi ya vyakula yanayopatikana katika nchi hii husika, vyakula vya asili, lakini licha ya hivyo kupata virutubisho vya nyongeza kama ni supplements ambazo wataweza kuzipata kutokana na ugonjwa husika, kwamba mtu ambaye labda anatakiwa apunguze vyakula vya nyama na atapata upungufu wa madini chuma, kwa hiyo aweze kupata nini ili kuweza kutibu ile magonjwa chuma ambayo ni muhimu kwa ajili ya kuongeza wingi wa damu na kazi za damu, unajua kwa umuhimu wake katika mwili wa binadamu. Mbali na hiyo pia zipo huduma mbalimbali ambazo tunatoa, na kwa sasa tunalenga kwamba tunapoelekea wiki ya afya wa mwezi Februari, kila mwezi kalenda ya WHO inatoa utendaji wa namna ya kuadhimisha kila mwezi. Kwa hiyo kwa mwezi Februari tutaweka kambi maalum katika kituo, ambapo katika kambi hiyo tutatoa huduma za magonjwa ya kifafa, tutatoa huduma za uhamasishaji, uelimishaji kuhusiana na wamama wajawazito, wanawake wajawazito, kuandaa watoto kwa afya ya mtoto na mama, lakini pia tutatoa kuhusiana na magonjwa ya zinaa, STIs, pamoja na elimu kuhusiana na kondom, matumizi ya kondom, lakini tutatoa elimu pia kuhusiana na ishu za mlango wa kizazi, kansa ya mlango wa kizazi kwa wakina mama na hata wa baba pia pale ambapo watahitaji huduma hizo. Lakini tutatoa huduma zote kama kalenda ambavyo inaonyeshwa, hasa katika kuelimisha mtindo bora wa maisha.
Ambao sasa imekuwa ni muhimu kutokana na maisha ambayo tunaishi hasa kwa upande wa mjini, ili kuepukana na matatizo ya afya. Hivyo the Cure Specialized Polyclinic haisemi karibuni, lakini haimkaribishi mtu kwa ajili ya ugonjwa, lakini inakaribisha wale wenye uhitaji kwa ajili ya kutatua tatizo. Kwa hiyo tuna wataalamu katika engo hizo na wengine wengi. Tuna huduma za maabara, kwa mfano huduma za maabara ya damu ambao tutaangalia damu kwa upande wa kansa na zile ambazo sio za kansa. Kwa hiyo tunalenga kwamba kwa hao kutumia hawa huduma bora na kwa ufanisi kabisa na kwa wakati kuweza kuwatatua changamoto hizo kwa upendo na ukarimu na kwa taratibu zote za serikali ya nchi ya Tanzania.